Tatu yaliyoibuka na kugonga vichwa vya habari. Yapo mengi tuliyokuandalia. Jina langu ni Hadia Mwasiwa na kusihi uandamane nami kuanzia sasa hadi tamati mwa taarifa hizi. Tutakuwa tunakujuza vile vile mtazamaji kuhusiana na kikao maalum cha bunge la Seneti ambapo watakuwa wanasikiliza kesi ya kung'atuliwa mamlakani kwa gavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza. Kumbuka mtazamaji, hii ni mara ya pili Mwangaza kung'atuliwa mamlakani na wabunge ama wawakilishi wadi wa bunge la kaunti ya Meru, na vile vile walifanya hivyo mwaka jana, na licha ya kung'atuliwa kwake mamlakani, kamati ya Seneti iliyokuwa inasikiliza kesi hiyo mwaka jana ilikataa na kutupilia mbali ung'atuzi huo na Kawira kurejea uongozini, lakini chini ya mwaka mmoja baadaye amerejea tena pale pale kizimbani kwenye bunge la Seneti, sasa kukaa mbele ya bunge zima na sio kamati sasa kuweza kujitetea kwenye vile vile mambo yaliyoibuliwa na bunge la kaunti ya Meru kuhusiana na utendakazi wake, wakitaja masuala kama matumizi mabaya ya afisi na mambo mengine ambayo wameibua kwenye mashtaka hayo dhidi yake. Tutakuwa tunafuatilia hayo kwenye bunge la Seneti punde tu atakapoanza vikao hivyo rasmi. Lakini kwa sasa tuanze na taarifa hii ambapo bei ya mafuta ya petroli inatarajiwa kupanda zaidi na kufika zaidi ya shilingi 300 kwa kila lita moja hivi karibuni. Haya ni kwa mujibu wa waziri wa Kawi Davis Chirchir aliyesema kwamba vita vinavyoendelea kati ya Israel na Hamas vinaendelea kuchochea hali hiyo. Haya yalijiri katika siku ya mwisho ya mawasilisho ya maoni kutoka kwa baadhi ya viongozi serikalini kuhusu kupunguzwa kwa gharama ya maisha humu nchini katika ukumbi wa Bomas. Mwanahabari wetu Emmanuel To na mengi zaidi.
Mwezi mmoja tu baada ya bei ya mafuta ya petroli kupanda na kufika rekodi ya kihistoria ya shilingi 217 kwa lita ya petroli, inaelekea maji yataendelea kuzidi unga. Waziri wa Kawi Davis Chirchir aliyezungumza katika kikao cha kamati ya mazungumzo ya mapatano katika eneo la Bomas akidai gharama hiyo inasukumwa na vita vinavyoendelea kati ya taifa la Israel na Hamas.
And I read an article in the Financial Times the other day because of the Hamas and Israeli war, that that the international prices could go up to $150, and that would literally mean our products going to a high of 300 shillings per liter at the pump. We hope it doesn't get there.
Majibu hayo aidha yaliibua mihemko kwenye kamati hiyo baina ya baadhi ya wanakamati hao wa Azimio na Kenya Kwanza.
What he said is exactly what he has clarified.
Allow him to clarify.
No, he has clarified. And
The pricing is likely to go to $150 per barrel in the coming months. And that, when you bring to the liter in the market, is likely to really continue accelerating the price to the liter at the pump. And it could go as high as $300.
300 shillings per liter.
Haya yanajiri miezi kadhaa pia baada ya waziri wa utumishi wa umma Moses Kuria kusema kwamba bei hiyo itapanda hadi zaidi ya shilingi 260 kwa lita itakapofika mwezi Februari mwaka ujao, akiongeza kwamba bei hiyo itapanda kwa shilingi 10 kila mwezi. Hapo awali serikali ya Kenya Kwanza ililaumu vita vya Ukraine na Russia kwa kupanda kwa bei ya mafuta. Kadhalika, waziri wa hazina ya kitaifa Profesa Njuguna Ndung'u alikuwa na wakati mgumu kueleza namna uchumi utakavyoimarika na jinsi ya kupunguza gharama ya juu ya bidhaa muhimu, suala ambalo limesababisha kupanda zaidi kwa gharama ya maisha.
Even if you reduce taxes, it cannot solve the problem because the prices are being driven by the scarcity value. And this is, and you can tell this is more prohibitive than we actually think.
Is, Abraham makes some very interesting points.
Hata hivyo, upande wa Kenya Kwanza sasa ukitaka msimamizi wa bajeti Mary Nyakang'o kujiuzulu kwa kusema kuwa serikali ya Kenya Kwanza haiko tayari kupambana na ufisadi.
Surely, with that confession, I thought probably we should have asked her to resign. Because if you are allowing withdrawals through what is now being revealed to the committee and called budgeted corruption, then it means either you are incompetent or you are part and parcel of those that are stealing from us.
Katibu katika Wizara ya Nyumba Charles Hinga pia alieleza kwamba serikali imekusanya shilingi bilioni 16.2 hadi sasa kutokana na ushuru wa nyumba unaotozwa wafanyakazi. Na huku mawasilisho kuhusiana na kupanda kwa gharama ya maisha yakikamilika, sasa kamati ya mazungumzo